Fika nikasema hapana, hebu ngoja niwasikilize, pamoja na kwamba ni kitongoji, lakini nikisikilize hichi kitongoji. Walinipa kula bila kujali kwamba mimi natokea wapi. Nimepata nafasi ya kuwasikilizeni. Niwaombe jambo moja kubwa, imarisheni ushikamano, endeleeni kushikamana. Msiruhusu mtu yeyote atugawe kwa sababu ya udini, ukanda au ukabila. Mle ndani ya bunge haendi kusimama mtu na ukabila wake. Mle ndani ya bunge haendi kusimama mtu anayejua kuzungumza Kisimbiti vizuri au anajua kuzungumza Kijaluo vizuri. Anakwenda kusimama mtu ambaye anayajua matatizo ya watu, anajua kujenga hoja, anazungumzia matatizo ya watu na anayafuatilia kuhakikisha yanatatuliwa. Matatizo mengi ambayo napambana nayo mimi, ndugu zangu wananchi, ni matatizo ambayo nyinyi wote ni mashahidi wana Rorya, ni tumeyakuta, wengine tumezaliwa sisi vijana tumeyakuta. Wazee hawa wameyakuta na wanaendelea nayo. Ndiyo ambayo mimi napambana nayo leo. Tukizungumza madaraja ya Mto Ng'ori na Mto Maya, tulianza kuomba toka wazee wangu. Mzee wangu ananiambia toka miaka hiyo tunaomba tupate madaraja ili yatuunganishe Nyancha, Suba na Loimbo. Hayakuwepo. Leo kijana mimi ambaye nimezaliwa, yawezekana babu kizaa babu naye aliyaomba. Mimi kijana mdogo nimekuja kuyatatua ile shida. Kwa hiyo ninapambana na matatizo ambayo yawezekana wengine tumezaliwa tumeyakuta. Ni lazima ili tuende sote kwa pamoja tushikamane kweli kweli. Tukiruhusu kwa sababu tu ya ukabila wetu, kwa sababu huyu ni fulani namfahamu, ngoja tumpe akajaribu kuwa mbunge, tunarudi nyuma tulikotoka. Tupo kwenye sehemu nzuri sana ndugu zangu wananchi, niwaambie tunakwenda vizuri. Jimbo hili ni kubwa sana. Hatuwezi kumaliza changamoto kwa miaka 5. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi kama wananchi ni kushikamana. Uwe ni chama cha upinzani, uwe ni Chama cha Mapinduzi, baada ya uchaguzi jukumu letu kubwa ni kushikamana kwa pamoja na kuhakikisha zile changamoto zinazotusumbua tunaziweka mezani. Leo nimekuja mmeniambia changamoto zenu, na nyinyi mtaona baada ya mwezi mmoja mtaona yale yote ambayo mmeyasema angalau moja moja yanaanza kutekelezwa kwa kasi. Ndio kazi kubwa unayotakiwa kwenda nayo. Na hiyo linawezekana baada ya kushikamana sisi na sio kugawanywa. Hatuhitaji kuwa na mtu mmoja atoe maelekezo ya wilaya alafu tukimbizane naye kumfuata. Hapana. Tunahitaji kuwa na mtu mmoja tunayemtuma sisi kufikisha changamoto zetu. Au anatokea familia maskini, au anatoka kwenye familia tajiri, au anatoka wapi, ili mradi tunadhani anaizungumza Rorya kwa ukubwa wake na anatatua changamoto, tumtume aende hivyo. Na ndivyo maeneo mengine wenye maendeleo ndivyo wanavyofanya. Hawampeleki mtu kwa sababu ni mjukuu wao au anajua kuzungumza Kisimbiti vizuri au anajua kuzungumza Kijaluo vizuri. Wanampeleka mtu ambaye wanaamini ana uchungu na anafanana na matatizo yao, wanamtanguliza ili waende. Ndio maana wenzetu wametuacha sana kimaendeleo. Sisi tuko nyuma kwa sababu kuna vitu vidogo sana tunakimbizana navyo. Tunaacha kuzungumzia na kushughulika na matatizo makubwa ya watu, tunashughulika na vitu vidogo vidogo sana. Leo akipita mtu hapa akiwaambia Chege hafai, muulize kwa nini hafai, kama ana sababu. Hana sababu. Utasikia anakuambia ni mweupe, anavuka maji anatokea hapo, ni Msimbiti. Yaani visababu ambavyo ni vya hovyo ambavyo kimsingi hata vikitatuliwa havikusaidii kupata maji, haikusaidii kupata barabara, haikusaidii kupata umeme. Visababu vidogo vidogo hivi vimetuchelewesha sana sisi wana Rorya. Ndio maana leo mnazungumza changamoto zenu kwa miaka 40 ambazo leo tunazizungumza zinasikika ndani ya bunge kwa sauti kubwa, ni kwa sababu tu nyinyi mliamua kumchagua mtu kwamba aenda akazungumze yale ambayo yanawagusa. Lakini ningeenda mle nikawa naimba nyimbo za Kisimbiti na Kijaluo, maana yake hakuna ambalo lingekuwa linafanyika. Niwaombe sana ndugu zangu wananchi wote, wazee, vijana pamoja na wakina mama. Tumechelewa sana sisi Rorya. Kwa mkoa wa Mara sisi Rorya inawezekana ndo maskini wa mwisho. Tunapambana tutoke huko tuone na sisi miradi inakwenda. Akija mtu akatutoa kwenye uelekeo huu, akaturudisha tena tunarudi nyuma kwa kutuaminisha kwamba bila yeye kukohoa basi hakuna kinachoendelea. Ndio maana nimewambia ni bora uwe kiongozi wa miaka 5 lakini unasimama na wananchi wako kuliko kuendelea kuabudu kuwa kiongozi wa miaka 10 kwa sababu unamfuata mtu nyuma yake anachotaka yeye aseme. Akikohoa unakimbia unavunja miguu kumfuata. Hii sio sahihi na sio viongozi tunaowataka.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.